Ambaye tupo naye katika mambo mengi. Kama nakumbuka Boss Mama, tulikuwa naye akatoa somo pale kuhusiana na wanawake na wadada wa kazi.
Mhm.
Juzi tukiwa kwenye Mwanamke wa Shoka, kwa wale ambao mlikuwa mkitazama nyumbani kupitia TVE, na hata siku ya Boss Mama tulikuwa live TVE, pia alikuwepo akatoa maneno yake pale mazuri kwa wanawake wa shoka na wanawake wote kwa ujumla tuliokuwepo pale na waliokuwepo manyumbani, na mengine mengi mengi mazuri. Mama Victor ana jambo lake, lakini leo ana mambo mazuri ya kuzungumza na sisi. Labda kwa msikilizaji wetu aanze kwa kukujua vizuri. Mimi nimeeleza kujujue, ila wewe utajielewe, utajifafanua.
Sawa.
Nipo nakumbuka, niko na Sofia Amani, naitwa Dina Marios. Karibu Mama Victor.
Asante Dina Marios, asante kwa kunikaribisha. Wanaonifahamu wananifahamu, wasionifahamu jina halisi naitwa Sela Victor, lakini jina linalozoeleka ndio hilo mlilolisikia, Mama Victor. Nashukuru kwa sababu nimepata hii fursa. Mimi kwangu ni fursa ili kuweza kuwafikia watu kwa njia hii unayoniangalia na kunisikia.
Ndiyo mama.
Na tarehe 9 nina kongamano nimeandaa la wadada, ni magrupu matatu tofauti. Grupu la kwanza ni dadas ambao nahitaji ambao kuanzia miaka 28. Wale 28 hamjaolewa, 28 kwenda mpaka 60. We kama hujaolewa una 50, 58, 60, we bado ni dada tu, hatukuvunjie heshima yako. Halafu ninahitaji ambao ni single parent mother, ambao unalea peke yako bila mume. Kwa njia moja ama nyingine ulijikwaa ukashangaa tu ni mjamzito tayari una watoto aidha mmoja au wawili, lakini unalea mwenyewe, au ni mjane mdogo, umeachwa tuko kwenye umri mdogo na kuhitaji sana.
Mm.
Lakini wa pili ni wale walioumizwa na mahusiano.
Mm.
Ulikuwa unachumbiwa ndio karibia tu kuvalishwa pete, shia kimenuka. Mara huyu ndio hapo anakuambia nataka kupeleka mahali, mara mahusiano simu zimezimika. Unapiga ndio apokei sasa, apokei. Unabembeleza bembelezeki. Yaani nyinyi hao ambao wengi wamekosa matumaini na wengine wako njia panda. Sasa hao tarehe 29 ndio nao wahitaji mwezi huu, ina maana Jumapili hii ya kesho kutwa tukihesabu siku 4 mbele.
Mwezi huu.
Tumechelewa kutangaza kwa sababu nilikuwa na safari, lakini kuchelewa si kuchelewa, utayari wako ndio utakufanya uje usikie. Tuko walimu kama wawili hivi, lakini na wenye dondoo chache watakao kutia moyo wako watatu. Kwa hiyo tumejipanga vizuri kwa ajili ya kuwatia moyo wa dada, lakini pia tutaomba nao. Wadada wako njia panda. Wako njia panda kwa maana ipi? Labda nikisema hivi utanielewa sana. Labda nikizungumza kwa lugha hii ya vituo utaelewa. Kuna wadada mmeachana vituo, kila mtu ana kituo cha aina yake. Uko hapo, lakini huenda kituo chako kinaitwa subiri kidogo.
Jamani.
Subiri kidogo.
Subiri kidogo.
Ehe.
Umesubiri, kuna mabasi yanapita lakini hayakuhusu wewe.
Yanapita na wengine.
Likipita yana majina mengine, nitayataja hayo majina mengine. Lakini wewe basi lako unalisubiri hapo kituoni, ila kituo chako hakionekani na macho, ila uko kituoni umeganda mahali. Kituo chako kinaitwa subiri kidogo. Maana yake nini? Huyu anayetaka kukuoa kila ukimwambia basi sasa lini kujitambulisha, unaambiwa subiri kidogo. Kwa hiyo ndio kituo chake hicho cha subiri kidogo.
Ndo kituo chake hicho. Mm.
Lakini mwingine ana kituo kimeandikwa vumilia. Vumilia. Una haraka ya nini? Yeye yuko kwenye kituo cha vumilia.
Cha vumilia. Kituo cha subra hicho.
Ehe. Mimi bado najiandaa mwaka wa 7 huu.
Anaambiwa avumilie.
Na mwingine ana mwaka wa 4 huu.
Mm.
Anaambiwa vumilia.
Vumilia.
Sasa hiyo vumilia, najiuliza hiki kituo cha vumilia nitaondoka lini? Ndio maana nimeweka semina hizi zitakufanya ujue unavumilia au unaondoka. Maana nimeandaa mabasi. Siku hiyo ya Jumapili nitafundisha aina ya mabasi watakayopanda. Leo niwatajie tu vituo.
Vituo sasa ndo utaamua baadaye.
Wewe ndio utaamua upande basi gani. Ehe. Lakini mwingine amekaa kwenye kituo ambacho nimechoka. Kituo chake nimechoka. Lakini amechoka, lakini hana jinsi ya kufanya nyingine. Amekaa hapo kama nakuona vile umeshika tama, Unatamani tu kuna mtu aje akubebe lakini humuoni. Unatamani mtu aje akutulize, hayupo akukutuliza. Mama ameongea havingii, mashangazi wameongea. Kuna mtu unamtafuta kwenye hicho kituo cha nimechoka.
Haonekani.
Sasa uje nikupe jibu, nije nikupe jibu.
Basi gani upande?
Ubansi gani upande? Lakini pia kuna kituo ambacho sijapata. Natamani kukuoa lakini sijapata.
Sijapata.
Sasa na wewe unauliza utapata lini? Hivyo unavyovitafuta, unatafuta nyumba, nyumba utajenga lini? Gari, gari yenyewe hata mwelekeo wa kununua hauna.
Hauna.
Lakini umri, alafu wavulana wengine sasa wana miaka 32 na 5, unamuuliza hujapata. Kwa hiyo utapata una miaka 50. Lakini yuko hapo amekaa anasubiri mtu wake apate
Kwenye kituo tena.
kwenye kituo. Sijui hicho namba ngapi, utahesabu vituo hivyo. Lakini kituo kingine nasikitika.
Najuta.
Kuna kituo kinaitwa Nasikitika.
Nasikitika.
Mm.
Kwa nini nilifanya maamuzi ya kumpenda huyu? Kwa nini nilifanya huu uchaguzi?
Mm.
Nasikitika. Najuta kukujua.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo amejaa huzuni, anataka mani kumwacha mwache.
Mm.
Yaani huku moyo, anatamani yani kaka ningemwacha.
Anashindwa pa kuanzia.
Anakata simu, anamkatia simu alafu anaipiga mwenyewe. Na kutaka wewe unayekataga simu alafu unaipiga mwenyewe.
Tena usinipigie simu.
Umefuta namba alafu ipo kichwani.
Alafu iko kichwani. Yaani wewe nakutaka ambao umekaa tu unasikitika.
Unatafuta kitu, unatafuta basi.
Iko dawa, yaani utajua.
Upo kituoni lakini basi ulijui.
Hajui apande, ndio yanampita. Limepanda navumilia alimuhusu. Sasa anasubiri, amekaa kwenye kituo nasikitika.
Anasikitika.
Yale majina kila mtu atapanda basi la aina yake ninayo. Nayo majina leo siyasemi. Lakini wako kwenye vituo. Lakini kuna mmoja ananisikitisha. Amekaa kwenye kituo kimoja kinaitwa Niko Polini.
Ndicho kituo chake kikubwa kawa swala au simba.
Niko Polini maana yake alivyoachwa kapotea.
Ehe.
Maana yake huyo mchumba ni watatu na alikuwa na mategemeo, ameshaweka asilimia zote za kuolewa. Katikati ya mahusiano kaachwa. Na anahesabu wa kwanza alimwacha, wa pili alimwacha. Sasa hajui aendelee, aache, yani afanyaje.
Au na mapenzi sitaki tena.
Hataki tena. Yuko pori. Yani anatembea huko pori, yuko kama namuona anavyozunguka.
Hujui alitokea wapi.
Sasa utakaa porini mwanangu hata lini? Sasa hivi hawezi kuongea, hata ukimpigia simu anakukatia. Yaani sio kwamba ndio mchumba. Hata kama una neno la furaha hakutaki, hataki kusikia. Yuko kwenye poli baya. Lakini kumbuka poli lolote huwa lina wanyama. Nataka jue hilo. Poli lolote lina wanyama.
Ana wanyama.
Na ukiwa kwenye poli lakini sio kukutana na simba. Kwa sababu hata kuhurumia.
Mm.
Unaweza ukakutana ukakaa kwenye mawazo alafu ghafla ushangaa unatafuna vidonge, ndio simba mwenyewe anakulalua. Unakufa. Unakatisha maisha yako, unakatisha ndoto yako kwa sababu ya mtu uliyekutana naye ana miaka 30, ana meno 32 kama wewe. Umekuchekea tu amekupa hai, hai, ha.
Na wewe ukaenda.
Na ukaenda.
Hi.
Sasa hiyo hai si uifunike tu uendelee na maisha.
Uhondo.
Tuko na Mama Victor. Kama umetufuatilia, tunajiandaa na semina tarehe 29 mwezi huu wa 11 na ni Jumapili hii hapa. Lakini sasa lazima ujipambanue, ujijue we uko wapi, uko kituo gani ili uweze kuja kwenye semina husika.
Mi nimejikuta niko kwenye vituo vyote dada.
Hadi porini upo.
Dada, niko porini, niko kwenye kituo nishachoka, niko kwenye kituo cha kusubiri, niko kwenye kituo kile kingine umesemaje?
Dada bado kwa swala tu.
Muda bado.
Muda bado. Yaani nina vituo, yaani naona kila kituo nipo.
Sijapata.
Bado kituo chako cha swala
Upo wewe, sijapata.
Na kituo sijapata.
tu. Mm.
Na vituo vingi dada.
Okay. Tuendelee Mama Victor.
Basi
Tulikuwa tuko kwenye kituo cha porini kile,
Mm.
polini.
tumekimaliza maliza.
Wengi wameachwa.
Ndo niliko kuna simba na swala.
Unajua huyu aliyeko porini ni kwamba alikuwa anategemea kuolewa, halafu mchumba aliyekuwa anamtegemea hakumkatisha tamaa kwamba sikuoi, lakini amemwambia nitakuwa wewe wewe.
Mm.
Amekuja kushangaa akaletewa kadi.
Ya send off.
Harusi.
Huyo huyo mchumba wako anaoa, kama utaenda kadi hii hapa. Niambie hilo poli alilonalo. Yanaitwaje yale mapoli makubwa?
Amazon.
Amazon.
Msitu wa Amazon.
Msitu wa Amazon. Huyu yuko msituni kabisa.
Mm.
Sawa.
Mm.
Kuna majoka makubwa,
Uzalamuni kule kwetu kuna
Sana sana.
maanakonda manini.
Hivi ninavyoongea unanisikiliza?
msitu wa Kola.
Dada ambaye unajisikia una machozi, dada ambaye unasikia unataka jibu, hapo unataka kutoka.
Hiyo tumeona hatuna namna, sina namna ya kuwapata, ndio niko hewani sahihi, na tumeandaa hicho kitu kizuri. Tumeandaa, kuna mbinu, kuna faraja, kuna vitu ambavyo Mungu atafanya ndani yako.
Mm.
Kumbuka lazima maisha yaendelee. Kumbuka lazima upate watu wa kusema nao. Huwezi ukakaa hapo ukaondoka. Lazima tukwambie ni namna gani unazunguka.
Unazunguruka msituni, uko kituoni, basi aliji.
Utakutana na nyoka. Unaweza ukakutana na kijana ukamwona ni mzuri, kumbe ndani yake ne nyoka ndio ziko Amazon hizo.
Mm. Mm.
Unasema afadhali ukanipata huyu nilivyokuwa nimeachwa, kumbe na yeye ana yake, ambapo akikuingiza kule ndani unasema heli ningekaa uje tukufundishe. Sitaki kumalizia hapo, ila tu nisije nikasahau. Nyinyi wote mnaokuja dadas, naomba mje na mchango wa chakula.
Mm.
Tunataka tule tu enjoy.
Ndio.
Yaani somo linaingia lakini tumbo nalo linapata kitu.
Umeshiba.
Huku unakula pilau, unakula kuku.
Kuku yupo, watapata.
QQ.
Lazima. Kwa hiyo shilingi 15,000 yako, hebu changia tu hapo.
Afu ndogo.
Usije ndogo sana, ndogo sana. Kwa sasa nimefanya hivyo kwa sababu hata yule wa chini anaweza akamuomba hata shangazi.
15 ndogo.
Yule hata ambaye ana kipato yuko hapo analia, lakini sio semina ya kukosa, sio mahali pa kukosa.
Ah, lazima lazima.
Na atakaye kuja hata juta. Hata juta. Hivi vitu unajua tufanye mara kwa mara, na hii nafanya ni mara ya kwanza kwa sababu wengi wananifahamu na kwa naongea sana na mabinti.
Ndio. Mm.
Lakini nitake kuzungumza na yule mtu amekaa kituo cha nasinzia.
He. Hicho kituo kikubwa.
Yeye hajaona mchumba, hana wa kumsalimia, hana wa kumapproach kuambia, yani anasinzia kituoni, hana machungu, hana kitu chochote.
Tunawaitaga wenye tabugwa.
Kwa hiyo
Miayo mingi.
Naelewi.
Sasa macho ya lazima yafunguke. Tunataka na wewe usingizi ufanyaje? Utoke.
Kuna basi lake.
Mungu amuonyeshe wa kwake. Wewe ambaye uko kituo cha nasinzia, kwa sababu umekaa muda mrefu hapo na haujui, wengine wamejisemea tu na nuksi.
Ewe tukaoge maji ya bahari.
Wanapasua nazi hao njiani. Njia panda. Vinazi unakuwa unavikuta sikia saa 7 usiku.
Ui.
Mayai kuna muda yanapoteaga ya Kiswahili. Kumbe watu bwana wanapasua kwenye lami tu.
Wameachora Kiarabu.
Fanya mchezo ni kata.
Asante.
Mm.
Lakini kuna kituo ambacho sitaki kukiacha, ambacho wako wengi au wenye miaka 32, 33, wako wengi. Kituo chao kinaitwa Sitaki Tena.
Ah, kuna kituo kinaitwa Sitaki Tena.
Sitaki Tena. Sitaki Tena.
Hapo Sofia yupo, hapo Dina yupo.
Sasa unatusemea.
Sitaki tena. Hawataki mahusiano.
Mhm.
Hawataki mahusiano.
Mhm.
Wanasema mimi bwana, sikiliza, Biblia inasema heri wawili kuliko mmoja.
Mm. Mm.
Kuna siku utamtaka mtu wa pili. Kuna siku tu utataka mtu
Ndio.
Muda utafika.
kukunyoosha.
Sema Mama Victor.
Kuna siku tu utataka mtu, migongo imekaza, mtoto wako wa kiume umezaa, hawezi sasa, hawezi huko, hawezi huku nani huku, hawezi.
Mm. Mama Victor sema. Mm.
Lakini kuna umezaa ndio na mtoto unasema na mtoto atanisaidiaga huku zaidi. Mtoto yule yuko kwa mume wake au yuko Ulaya au amesoma, uko ndani peke yako. Kuna siku utamtaka. Kwa hiyo hebu nataka nizungumze na hao ambao sitaki tena. Hicho kituo ni kigumu sana.
Mm.
Na hapo mabinti mpo mmejirundika. Hiyo sitaki tena, najua, naelewa ni moyo gani ulikukumba, uliumia kwa kiwango gani, umeona wanaume wote kama mafisi, manyanya, mabundi, si mang'ombe.
Mm. Ndio. Wale wale Watuchukua sisi kama vile nyanya chungu kuja.
Yaani unaona kama wote wanakucha watakupalua. Hapana, liko jibu, liko jibu.
Mm. Ila kiukweli ukifikiria mapenzi ma Victor, acha tu. Mimi nasemaga bora tu siku ziendege tu.
Wewe kumbuka si una mkeo lakini.
Ah, na shida razizi nyongo mkali azizi nyongo mkali ahini wangu ubano kufana kuzikana.
Namshangaa.
Sasa.
Nitamtaka ile nakwambia hivi Dina, kwani kwa kwenye mahusiano ndio kutokuwa na changamoto? Kila mahusiano na changamoto yake. Lakini kikubwa kusimama katika mihimili yako. Jana mimi nimemwambia Sofia, yani nimemisi mapenzi ya kupigana, mapenzi ya kufinyana, mtu kanitia meno, unaona vizuri, kanipiga nyundo, unaona vizuri, kanifanya hivi, unaona vizuri.
Mwambie mkeo akupige nyundo.
Sasa hawezi, unaona vizuri.
Upigwe nyundo.
Yaani kila mtu amezaliwa na uka yake, unaona kaja hapo ofisini, unaona vizuri, kaja mara kang'oa mic, mimi nimeshushwa kazi, nimefukuzwa kazi, unaona vizuri, mimi nafurahi, unaona vizuri Mara kidogo mwana Sofia ka comment kwenye page yangu pale, kamfuata Sofia kamchamba kidogo. Yaani hiyo kidogo mapenzi yana changamoto, lakini mmekaa hata mjumbe miaka 15 hapo kwenu hawajui.
Mwanamke mkimya hata akikufumania anakwambia bwana utajua mwenyewe.
Mkimya mama anakutongoza nakusalia salamu Maria mume wangu ende tu.
Ya neema.
Jitahidi tu uchukue kinga usiniletee maradhi.
Anakwambia hivyo.
Mwanamke sio mkali.
Mimi nataka vikao vya ndugu, wengine watoke Msanga, wengine watoke wapi Bagamoyo, mama waje ndugu Costa zote zije pale.
Mnakuja kusuluhishwa.
Je, usuluhishwa siku mbili tatu basi warudi tena. Mara una nini?
Mapenzi hayana tashtiti siku hizi eh?
Unaona vizuri mara kidogo kuta marafiki zako kidogo kwenye kio cha kahawa akapitua ile birika la kahawa, unaona vizuri ni hivyo tu. Yaani wewe kila siku mtu wa madeni madeni, mapenzi ya ambush ambush.
Hamna siku hizi mapenzi ya hambush.
Hamna. Watu wamepoza kama tia mgonjwa ndugu yangu.
Ah, watu hawataki kelele.
Bwana Dina mapenzi yale mazuri bwana wewe.
Watu hawataki vurugu.
Mara mtu kafuata G-spot pale kakuta pale kachukua chupa lako maka kupiga nalo, unaona vizuri. Yaani mapenzi ni hatari.
Kumbuka we.
Mwenye ugomvi usiku anakuvizia, umeyakoroma akachukua mtu
Macho ni ya tatu.
Kumbuka ni mbabaifu.
akakufunika. Anataka kuua.
Anataka kukua.
Yaani napenda furahi mapenzi ya mapenzi mazuri, mapenzi yana nini? Kila siku hizi mama, kila mapenzi kila mtu kwenye kituo. Kama anasema Mama Victor.
Ndio kama hivyo tuko vituoni tu.
Watu tumepoa hivi.
Vituoni.
Hata nikikufuma saizi nakuachia na 50 zako.
Hebu tukutane tarehe 29 pale mje kwa 15,000, watu wengine mpandisho Abudi, Tashirifu, mpandisho nini Hudi, mpandisho kama mnakwenda Princess Mulo, kama mabasi kibao.
Boda boda.
Unaona vizuri eh?
Kuna mpaka bodaboda.
Mazinja, Majinja, Shikilangu hapo mjini.
Alafu ni Shekilango tu.
Ni sehemu gani?
Rombo Green View Hotel.
Juu.
Juu.
Okay sawa.
Rombo Green View tunakutana hapo.
Hotel Shekilango.
15,000 ni kwa ajili ya wewe upate msosi ule.
Msosi.
Kuanzia saa ngapi?
Lakini na tunaanza kuingia saa 4. Mtu awahi tu kwa sababu wakifika 250 watu kumejaa. Nataka wale wakereketwa.
Ambao wako kweli wana
Hivi ninavyoongea naomba uanze kurusha mchango wako wewe ambaye utakuja. Tunataka unarusha mchango wako, unarusha na jina.
Ndio.
unaandikwa.
Utakuwa na watu, tutakuwa wana alfabeti. Yaani rahisi tu. Tumeandaa.
Kimfano Dina Marios ataenda kujikuta kwenye D kule. Ukija pale ukisema D tu unafunua karatasi ya D inatajwa jina Mario. Sofia Amani tena pale kwenye S. Safi sana.
Ndio tumeandaa hivyo kwa sababu muda uliokuwa hautoshi, lakini tumeona tukifanya hivyo bado watu watafika. Kwa hiyo hebu anza kurusha sasa hivi, na nataka nikurushie namba kabla sijamalizia. Unaweza ukarusha kwenye namba yangu ambayo ni 0715. No, ngoja nikupe Voda, ngoja nikupe Voda. 0767 46 48 86. Namba ya Mama Victor Voda, narudia 0767 46 48 86. Rusha mchango wako, kama una cha ziada nitashukuru, maana mambo ni mengi kweli kweli. Kuna mtu mwingine anasema da, watoto wangu wameumizwa, ngoja nimchangie Mama Victor hapo ili amalizie na vitu vingine. Nitakushukuru, tuma na jina lako, nitakuombea. Lakini pia kuna namba ya ofisini hapo tayari wako, nafikiri wananisikiliza hapo. Ukituma tu tayari watakupa, utawapa na jina lako. Ni 0654 10 16 71. Jina litatoka Lestuta Lunja.
Ndio.
Narudia tena 0654 10 16 71. Jina litatoka Restuta Runja. Mimi jina litatoka Sela Jeremia. Lakini sasa niongee na wewe ambaye uko kwenye kituo cha maswali. Una maswali kama yote. Kwa nini mimi? Kwa vile sina hips ndio maana nimeachwa. Au kwa vile sina rangi ndio maana nimeachwa.
Chumba cha kiza huyo.
Kila saa kwa nini? Kwa nini mimi? Kila saa unajigusa kifua, unajiangalia, unajiangalia shape, unajiangalia mpaka unajisikia vibaya.
Why always me?
Sikiliza, hauna tatizo la kuzidi, ila hujajua tu ni basi gani upande. Hujajua ni basi gani upande.
Ndio haja Shekilango sasa. Mabasi yote atakuwa pale.
Mabasi yote yatakuwa pale.
Rombo Green View Hotel.
Lazima huu mwaka tunanyanyuka na mabinti ambao wameumizwa, wameumia, lakini pia kuna wengine wameumiza. Wanahitaji kuomba msamaha.
Sana watu ombe tu.
Wanahitaji kuomba msamaha kwa sababu kama unavuka mwaka lakini kuna mahali umemuumiza kijana mmoja na wewe nakuhitaji. Na kuna wasichana ambao tayari mna mahusiano,
Matatu.
una wavulana watatu. Alafu na anaweza ukawa wote wanachukua hela zao na wana wote.
Anatucontrol kweli kweli.
Alafu kati ya hao watatu unakuta hakuna unayempenda sana, bado unatafuta. Kuna kituo kinaita bado natafuta. Sasa utatafuta mpaka lini wakati unao watatu? Nao watatu zile hela zao uwaache.
Kabisa. Urudi kwa Mungu akupe mmoja.
Hicho kituo cha mwisho nachokikwambia bado natafuta.
Natafuta.
Futa.
Tena kinawahusu na wavulana.
Ndio.
Ana wanawake watatu.
Hivi mpo kwenye huko, mpo kwenye, wengine wananisikiliza wako kwenye daladala, mwingine mpo kwenye vituo hapo mmesimama, wengine mpo huko vyumbani mmekaa, kuna wengine mpo kwa maofisini.
Tupo. Wengine wako kwenye mashine kwa DJ.
EFM mnaisikiliza vizuri, wengine mnatuona. Wanatuona live.
Wanatuona live hapa.
Aha, mnaniona live, ndio mimi Mama Victor, lakini umekaa kwenye kituo cha bado natafuta. Kaja mrefu umemkosoa huku, kaenda sijui kaendaje kama Obama taya.
Ana miguu kama swala au mbuni.
Kaja mpana umesema likifua nalo lenyewe silitaki. Sasa umefikisha watano, lakini bado unasema bado unatafuta. Sikiliza nikwambie, hakuna mtu aliyekamilika na hakuna mtu asiye na udhaifu.
Sana.
Sasa ni jinsi gani uweze kuingia kwenye engo nzuri ili upate wa kwako, na kuhitaji tarehe 29.
Ashamanga popote ulipo.
Na kuhitaji tarehe 29 kwa sababu hebu tuvuke na Mungu hapa. Tuvuke, tumeondoa hayo maswali. Tuvuke, tumetoa wasichana waliokaa porini.
Nasubiri amalize ili nijichagulie kituo. Maana kila saa ananipa kituo kipya.
Basi lake ngorika Dina.
Ngoja nione
Sofia Amani kama kawaida yako utapanda Zuberi ya Mwanza au Kizbo.
Wewe kituo changu kumbuka nimefika.
Ashamanga Kizbo inakuhusu ya kwenda Mwanza, unaona vizuri eh? Au Princess Mulo ya Arusha.
Wewe una habari kwamba Shamanga analipiwa mahari mwezi ujao?
Namshangaa Shamanga alipwa mahari mwezi wa 12, mwezi wa kwanza harusi.
Napinga hiyo ndoa. Napinga.
Sasa unaipingaje?
Kweli nakwambia.
Mimi nakwambia mimi nina maono kama TB Joshua napinga.
Kwa hiyo haolewi. Maana Shamanga nakusikia haolewi.
Hapana. Aina yasikie tunapinga mimi. Napinga hivi kabisa, naweka pingamizi.
Kwamba utaweka pingamizi la ndoa ama unapinga kwamba haolewi?
Asha.
Aolewi.
He, we mchawi eh?
Aolewi Asha. Uchawi nini useme vitu vya maono unaona?
Kwa hiyo ambaye ngoja Asha haolewi ama anayemuoa aoe.
Jamani.
Asha aolewi.
Anayeoa atataka kuoa ila Asha hataolewa.
Asha aolewi.
Asha, naomba umsurprise, kumbuka mwezi wa 12 tupokee mahari, mwezi wa kwanza harusi yako.
Ukiona hivyo basi ndio wewe umefuata ya uji haraka haraka, ndoa inaitwa ndoa ya jazba.
Mbona bwana harusi mtarajiwa yuko naye muda miaka 4.
Wana miaka miwili sijui mitatu.
4, 4.
Nimesema hivi sitaki kumuongelea bwana harusi. Nisikilizeni. Nimeenda kwenye pointi yangu ya msingi. Asha ndoa holewi. Bakini humo.
Jamani, mdomo koma, naomba tunyamaze kimya sisi.